Yes bana, michezo ni kitu pekee ambacho kinatuweka mjini na sisi siku zote tunakuwa tunazungumza michezo. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini bado hilo halizuii sisi kuzungumza michezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Chisano Jeyara. Mimi ni Ramaa Handeni Finest, mjini sina shamba. Kaka, asalamu alaykum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Safi, kwema.
Alhamdulillah.
Sasa ni siku nyingine tena kuyazungumza kimichezo, hususan weekend ilichangamka sana kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ilikuwa ni football. Kwanza tuanzie hapa, timu nne zimeenda makundi. Hii inatoa taswira gani kwenye soka la Tanzania?
Taswira yake timu nne bora za Tanzania zimeenda kwenye hatua ya makundi. Mimi bado naamini hizi timu nne hizi, labda Singida aniangushe, lakini naamini ndio zinazoweza kuwa top 4 ya mwisho wa ligi msimu huu vile vile. Yaani kama ambavyo imekuwa msimu uliopita, inawezekana msimu huu hizi timu nne tena zikamaliza nafasi nne za juu. Kwanza nani, wa pili nani, hiyo sio kazi yangu kusema kwa sasa, lakini hizi timu zinaonekana ubora waliokuwa nao umewafanya wawe hapo walipo kwa sasa. Ukiangalia namna ambavyo Azam wamequalify, mi ya KMKM siwezi kuihesabu sana. Mimi nahesabu Azam kwa wale waliocheza nao mwanzo wale wa Sudani, Al Hilal Bentiu. Wale jamaa wale Al Merrikh Bentiu wale walikuwa wazuri wale kweli, lakini waangalie Singida safari yao pia, waangalie Yanga safari yao ilivyokuwa ngumu dakika za mwisho, waangalie Simba walivyoanza na ugumu kwenye mechi za Gaborone, alafu walivyokuja kumaliza dhidi ya wa Nsingizini. Kwa mimi naamini ni timu ambazo kufika hatua makundi ni ishara kwamba mpira wetu umekua. Ila swala la kwamba ligi yetu ya tano, hilo mimi sitaki. Hatujafika kwa ligi ya tano kwa ubora Afrika.
Kwa nini sasa, kwa nini wanatumia vigezo gani kusema hivi? Si ndio kama hivi timu kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF
Sio hichi tu, wanaangalia mpaka ligi yetu inavyotazamwa na watu wengi.
na watu wengi.
Sasa hicho hakiwezi kuwa kigezo peke yake.
Wanataka kigezo gani sasa?
Kwa sababu mimi ninavyoamini, Yanga na Simba na Azam na Singida ukiwapeleka Afrika Kusini hawamalizi top 4.
Ah, kaka.
Sasa si nia mtaka kwamba ukweli, mnataka kwa
Kwamba Simba atoboi top 4 pale kwenye ligi ya South.
She Yanga, Simba, Azam, Singida wapeleke ligi ya South pale. Top 4 waingia hao. Sio kwamba ni timu mbovu, Ubora unatofautiana level. Yaani viwango ni tofauti she. Mimi ndio nakwambia, chukulia mfano Marumo Gallants kwa anahangaika asishuke daraja. Lakini eti yeye ndo anacheza nusu finali ya kombe la shirikisho. Anacheza na Yanga ambaye huko alikuwa bingwa. Yanga anaenda za mechi ya pili na wale Marumo Gallants. Yanga huko kashatoka kutangaza ubingwa, akatoka kumfunga Dodoma Jiji 4-2 Chamazi hapo. Mechi ya marejano ndo anacheza na Marumo Gallants. Yanga anaenda anashinda tena kule Afrika Kusini. Ndio maana nakwambia kama timu yao tu ilikuwa inahangaika isishuke daraja ilifika mpaka nusu finali ya kombe la shirikisho. Ah mzee, mimi naamini ligi ya South ina ubora kuliko sisi. Licha ya kwamba wale jamaa wanatuaminisha eti ligi yetu sisi iko mbele ya ligi ya South. Hiyo hapana, mimi sitaki.
Unakataa.
Haiwezekani.
Babu Zaka anatunza risti zako bwana, anazidi kuondoka mjue.
Atunze, yani mimi kuwaambia Azam mimi katika vitu ambavyo siwatarajii kuwa bingwa, hiyo mimi siwezi kuitarajia.
Au msimamo wako bado uko pale pale? Bingwa wa ligi.
Haiwezekani.
Kwenye makundi Azam kutoboa.
Makundi hata wasipotoboa mimi siwezi kuwadai. Yaani mimi unaona Azam sasa hivi hapa wako watu wa makundi. Msimu unaokuja iwe ligi ya mabingwa, iwe kombe la shirikisho, wanatakiwa wafike tena makundi. Msimu wao wa tatu Azam atatakiwa lazima afike robo finali, iwe ya kombe la ligi ya mabingwa au iwe kombe la shirikisho lolote.
Robo finali. Au shirikisho lolote lile.
Mimi Azam unajua sitaki kuwapa pressure msimu huu kwamba eti makundi wafike hatua mtoano. Mimi wala sio jambo langu. Mimi hiki kwanza walichoanza nacho ndo naona kizuri, kinatosha kuwapa hamasa msimu ujao warudi tena hapo.
Fanya vizuri zaidi ya
Yaani wao wafike makundi, hata msimu ujao Azam anatakiwa afike makundi. Msimu wa mwaka kesho kutwa sasa Azam ndo anatakiwa acheze robo finali, iwe shirikisho iwe ligi ya mabingwa.
finali.
Lakini kwa sasa Azam kwa hapo walikofika it's fair enough. Ila kwenye ligi bado, kwa sababu unatakiwa ubalance. Azam huyu anatakiwa balance ligi ya mabingwa, nini kombe la shirikisho acheze hatua makundi. Kwenye ligi ya balance, kwenye kombe la FA a balance. Azam kombe la FA msimu uliopita akatolewa hatua gani?
Finali alicheza naye.
Hapana. Msimu uliopita FA Yanga akamfunga Singida, nusu finali Yanga akamfunga JKT.
Ama ile mwaka juzi.
Wakati Singida nusu finali ilimfunga Simba.
Azam alitolewa na Mbeya City shee Chamazi kwa matuta hapo.
Yes, penalty.
Kweli Azam kutoka kucheza fainali mbili mfululizo za FA waende kucheza hatua mtoano, hatua za mwanzo watolewe na Mbeya City, alafu mimi leo hii nikae niseme Azam anatakiwa afike fainali. Azam sasa hivi FA anatakiwa ashinde ubingwa wa FA.
Nachukue
Kacheza fainali hizi mfululizo. Msimu wa tatu ndo akatolewa na Mbeya City. Sasa hivi anatakiwa ashinde ubingwa wa FA. Hana excuse. Ligi Azam FC wamekuwa wa pili msimu uliopita, kamaliza watatu.
tatu.
Basi usiwe bingwa Azam, shinda upate pointi nyingi kuliko ulizopata mwaka jana. Na ndicho Azam wamekuwa wakikifanya.
Inatosha.
Wao wanaongeza tu pointi, haijalishi wamemaliza wangapi. Lakini sasa safari hii kama wewe umeshindwa, ukishindwa kuchukua FA, siwezi kuelewa. Kwa hiyo mimi Zaka yeye endelee kutunza tu. Mimi wala sina shida, kwa sababu najua Azam FC kwenye michuano ya kimataifa bado hawana historia kubwa, hawana experience, siwezi kuwalaumu. Hata sinaona Yanga wenyewe wanapapatuka. Yaani sasa ndo Azam leo hii uje umdai kwamba afike robo finali msimu wake wa kwanza, utakuwa unamuonea. Lakini ukweli ni kwamba mpira wetu umepiga hatua kwa kiasi chake kwa hizi timu nne. Yaani mimi usiniambie kwamba ligi nzima hiyo mimi sikubali. Bado ligi yetu ni miongoni mwa ligi ambazo zinakuwa.
Zinakuwa.
Ila sio ligi ambayo tayari uniambie eti ina ubora leo hii umchukue JKT Tanzania ukamchezeshe na anayeshika nafasi ya 10 South Africa afu JKT ashinde. Haiwezekani.
Au JKT Tanzania akacheze na mtu wa mwisho kule Misri.
Haiwezekani kutoboa baba.
Kaka, tuendelee na kwa upande wa vilabu hivi ya Simba na Yanga. Wote wapo hatua ya makundi. Kwenye kutoboa sasa tumezoea Simba mara kadhaa anafika robo finali. Safari hii prediction ukiangalia kikosi kilivyo ataondoka mpaka nusu finali ama finali. Na kwa upande wa Young Africans, maana Yanga ameanza kwa kusheki na mwenyewe. Tuanzie kwa Simba Sports.
Usipotezee muda. Yanga na Simba. Mimi wote wakifika nusu finali itakuwa surprise kwangu.
Itakushangaza.
Sana. Mimi natarajia niwaone labda kwa walivyo. Uhakika wa kufika robo finali wote wanao. Atakaye feli kwenda robo finali tutamcheka ni mzembe. Ila uwezo wanao. Yanga na Simba kufika robo finali wote uwezo huo wanao. Ila nusu finali hapana. Itategemea, lakini baada ya makundi umekutana na nani?
Lakini Simba mara kadhaa amecheza robo finali, kwa hivyo ni kama ameshazoea ile hali, sasa anakuja na mbinu nyingine za kuondoka hapa
Ni ukweli Simba wanatamani kucheza nusu finali, wala sio uongo. Lakini sasa unawaangalia walivyo. Yaani mimi naamini mashindano ya msimu huu yanaenda kwa magumu sana sana zaidi ya msimu uliopita.
zaidi ya aliyopita.
Na imeshaonekana sasa hivi Afrika timu inaweza kushinda popote.
Ni ugenini ni wapi?
Simba sikamfunga wale Nsingizini kwao. Yanga alofunga wale Wiliete kwao. Msimu uliopita Zamalek ikatolewa robo finali na Stellenbosch kafungiwa kwao Zamalek. Mpira ushabadilika sasa hivi. Yaani mtu anaweza akakufungia kokote, hata uwe kwako unafungwa. Na ndio maana mimi kama kuna kitu naweza kuziambia Yanga na Simba zibadilike. Zilivyocheza huku mwanzoni hairidhishi. Yanga na Simba ukiangalia msimu uliopita hatua hizi za awali walizichezaje, au msimu wa mwaka juzi walizichezaje hatua za awali. Msimu huu Yanga na Simba wamestruggle kidogo.
Fika mpaka kwenye hatua hiyo.
Hatua makundi wamestruggle. Unaona ushindani umeongezeka. Lakini pia hata wao bado hawako sawa. Yaani sio tu kwamba opponents wao walikuwa vizuri, hata wao pia hawakuwa vizuri sana. Na mimi naamini Yanga na Simba watabadilika hatua makundi, hawatocheza kigoigoi kama walivyocheza hatua za mtoano huko. Mimi naamini hatua makundi Yanga na Simba watabadilika. Ila tu ndo wajue kwamba sasa hivi mpira umeendelea kubadilika. Kama wao wanavyoweza kuzifunga timu nyingine makwao, na wao wajue wasipokuwa vizuri watafungiwa kwao.
Watakuja kufunga.
Kama nakumbuka ilivyotokea msimu ule Simba anakula gongo tatu na Raja Casablanca hapa. Au tusiende mbali. Yanga skala vyuma viwili mwaka msimu uliopita na Al Hilal hapa.
Yes, kapigwa hapa.
Sasa alipigwa chuma mbili hapa. Yani mpira wa sasa umebadilika. Kama ambavyo Yanga na Simba wanaweza kwenda kushinda ugenini na wale wengine wanaweza kuja kushindia hapa. Kwa hiyo lazima wabadilike na waangalie katika hichi kipindi. Ni kipindi ambacho kuna AFCON inakuja hapo mbele. Kwa wachezaji wengi wanataka mashindano.
Wakacheza waonekane.
Wanataka kuonekana. Wanaonekana wapi kwenye haya mashindano? Kwa mimi katika hali ya kawaida naona hichi ni kipindi ambacho Yanga na Simba wanatakiwa kukaa na kuzungumza na wachezaji wao.
Yes, wawaambie uhalisia wa mambo yakoje kwa sasa. Hali imebadilika, ushindani umekuwa mkubwa. Hata jana unaona kama umeangalia mechi vizuri ya Simba, wale Nsingizini walitaka kuwashangaza Simba hapa jana. Kama Yakubu asinge sevu jana, alafu na ile free kick ingekubali ingejaa wavuni, zile chuma mbili zingetosha kuwaaminisha Nsingizini wanaweza kupata goli la tatu. Mambo angebadilika pale pale tena. Kwa hiyo mimi naamini mpira wa sasa Afrika umeshabadilika. Hauko kama wa kizamani ile kwamba ukiwa kwako lazima ushinde. Unaweza ukawa kwako watu wakakupigia hapo hapo kwako kama ilivyotokea kwa Yanga msimu uliopita. Kwa hiyo timu zetu zibadilike na zicheze zimechi kimkakati.
Tuzungumzie pia kwa upande wa Simba, kocha wao sidhani kama hata ana mwezi umemalizika, lakini pia Young Africans juzi wametangaza kocha mpya Pedri Mreno huyu. Tuzungumzie kwa upande wa maingizo haya mapya, angalau Simba, lakini Young Africans wamesheki sana kwenye kubadilisha makocha, then wako katika mashindano makubwa kama haya.
Na huyu kocha wa Yanga kajivaa mabomu,
Kwa namna gani?
kaiacha AFCON sasa kaja Yanga. Unajua yule ndio kocha timu ya taifa alikuwa nao pia hata AFCON ya mwaka jana iliyofanyika Cote d'Ivoire. Na safari kwenye Chanis alikuja nao. Maana yake wale ndio walikuwa wanaenda nao wale Angola kwenye AFCON. Sasa maana yake kaiacha timu ya taifa kaja kwenye timu ya club. Maana kavaa mabomu kajisacrifice kuja kwenye career yake sasa aje kwenye klabu. Mimi kwangu nafikiri Yanga na Simba makocha wao wanahitaji muda. Na huo muda hauwezi kuwa muda mrefu. Kocha yoyote mzuri ndani ya mwezi mmoja tu atatosha kutuonyesha mabadiliko madogo madogo kwenye timu. Tutaanza kuyaona. Timu fulani imeanza kubadilika sasa hivi. Lakini kocha ikipita miezi miwili hatuoni mabadiliko, unajua hapo kazi ipo.
Hamna kitu.
Ila mimi naamini hawa makocha kwa nilivyoona mechi zao, kwa mfano kocha wa Simba ni kocha ambaye namuona anahitaji muda. Kocha wa Yanga huyu Pedro Gonçalves naye anahitaji muda, kwa sababu kocha wa Simba ndo kwanza ana mechi mbili za mashindano rasmi.
Ndio.
Kwangu mimi nikimhukumu leo nitakuwa namkosea, namuonea. Same kwa kocha wa Yanga, hatujamuona, ndo tumuone sasa na Yanga. Yaani yale masivi yabaki kule, hapa anaanza moja. Kwa hiyo ndo maana nasema hao makocha tuwape muda angalau mwezi mmoja tu. Ndani ya mwezi mmoja wanaweza wakawa wameshacheza mechi mbili tatu, tutaanza kuona je, vikosi vyao vimeanza kuadapt mabadiliko madogo madogo, yani vishaanza kubadilika. Kwa sababu kama jana wachezaji wa Simba wamemwangusha kocha wao. Yes, jana ameanza ana striker katikati, kaanza na Mutale juu, ana Kibu Dennis, ana Mpanzu chini hapa kaweka namba 8 wawili, kamweka Ua, kamweka Morris Abraham, alafu kacheza na single pivot akagoma. Maana yake nini? Maana yake yule kocha alikuwa anataka timu yake iflow kwa speed, wawe wana speed muda wote. Lakini hicho kitu wachezaji hawakumpa jana. Wachezaji jana walikuwa wanacheza wako na tempo ya chini kabisa. Na unajiuliza wachezaji wametoka kucheza mechi gani imewachosha kiasi hichi? Kwa sababu mara mwisho Simba kucheza mechi ilikuwa weekend iliyopita na hawa hawa Nsingizini. Baada ya hapo kuna siku kama 4-5 wamepata. Leo wameingia tena kwenye mechi wako chini. Shida nini? Ndio unagundua kwamba wachezaji jana labda kama walikuwa wanaiwaza mechi ya ligi inayokuja, lakini au kama waliridhia na matokeo waliyopata kule, lakini kiuhalisia walivyocheza jana Simba wachezaji, unaona kabisa mwalimu alikuwa anataka timu iflow, aingie uwanjani awe unpredictable.
Ama wameridhika.
Wale Nsingizini jana walikuwa inawezekana walikuwa wanatarajia kumuona Kapombe, Soa aloassist kwa Kisigino, lakini wakawakuta wachezaji hawajaanza. Kibu Denis ambaye aliingia sabu ndio umeona jana kaanza. Sasa yale mabadiliko aliyofanya wapinzani wa Simba waanze mechi wakiwa wako chini pia wale Nsingizini, kwa sababu walichokitarajia hawajakutana nacho uwanjani, wamekutana na kikosi ambacho wala hawakukifikiria. Kwa hiyo kocha alitaka itengeneze timu iwe na fluidity, lakini wachezaji walikuwa hawako hivyo. Mpanzu alikuwa yuko down, Kibu alikuwa anajitutumua, Mutale alikuwa yuko down, Jinchalewa alikuwa anacheza na kijana Morris atengeneze nafasi, ndio dhumuni la kuwatumia wao wawili, lakini pia haikuwa vile ambavyo ilitarajiwa. Kwa hiyo unaona wachezaji walimwangusha mwalimu, lakini game plan ya mwalimu ilikuwa nzuri. Hata kipindi cha pili alipojaribu kubadili game plan, kacheza na double striker, kacheza na twin striker ya Mukwala na Soa, lakini still timu haikucheza vile ambavyo Watu waliona imecheza kule Eswatini. Kwa hiyo ndio maana naamini mimi kuna uwezekano mkubwa sana kocha anavitaka vitu vifanyike, ila wachezaji bado wako kwenye kuadapt vitu vidogo vidogo. Kwa bado kuadapt system inachukua muda. Ndio maana nasema tuwape muda kidogo, lakini tutakuja siku moja kwa hukumu kama wameleta mabadiliko au hamna kitu.
Kwamba Simba ya Pantev bado haijaonekana moja kwa moja kwamba wanacheza hivi, hii ndo icon yao.
Bado. Na ndio maana hata nakumbuka mimi na wewe tumeongea mara mwisho, nilikwambia kabla Simba hawajacheza kule Eswatini, nilikwambia Simba focus yao haitakiwi kuwa mpira safi. Focus inatakiwa kuwa matokeo tu. Kwa sababu mimi nilikuwa najua haiwezekani kocha umeingia leo kesho eti vitu vibadilike. Hapana, ilikuwa inahitaji muda watu waanze kuadapt vitu vidogo vidogo, baadaye waadapt ile system lote. Sasa ile pale kwa sasa timu ilikuwa inahitaji matokeo ingia hatua makundi na matokeo ameyapata. Sasa hivi stage ya pili ni timu icheze kwa kuperform na matokeo yapatikane. Sio tu timu ishinde matokeo mpira hamna, timu ipate matokeo afu icheze na mpira mzuri. Hicho ndicho ambacho mashabiki wa Simba na Yanga wanakitarajia. Kwa hiyo lazima wape muda wa makocha, ila kwenye hatua ya makundi wasiende hivi kama walivyomaliza sasa hivi. Pantev Simba tuione Simba yenye sura tofauti. Huyu Pedro Gonçalves anapoingia sasa hivi kuiandaa timu kwenye hatua ya makundi, tuanze kuiona Yanga ya tofauti.
Sawa, tuondoke hapo. Na kumbuka katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Silver Strikers, Prince Mpumelelo Dube aliomba sabu mwenyewe pale. Tatizo la Prince Dube wengi wakisema ni saikolojia yake pia haiko sawa kwa sasa hivi. Unadhani Prince Dube labda kingine akifanye nje ya mazoezi ambayo anayafanya siku zote? Ni kama mtu alikuwa anajilaumu peke yake akiamini kwamba mimi nina uwezo wa kufanya hiki, lakini vitu mbona vinakataa. Hiki ufundi ipoje?
Kiufundi tuna makosa makubwa mawili huwa tunayatenganisha. Kuna performance mistakes na learning mistakes. Performance mistakes ni makosa ambayo unayafanya kwa sababu you are not good at that particular time. Yani kwa wakati huo hauperform vizuri. Kwa hiyo unafanya mistake, lakini kile kitu unajua namna ya kukifanya, ila sikio ukifanyi vizuri, ndio anachopitia Dube. Alafu kuna la pili inaitwa learning mistake. Learning mistake, haya ni makosa ambayo utatakiwa ili uyarekebishe, ni lazima ujifunze. Yaani tunasema huyu mchezaji aina hii ya haya makosa anayoyafanya lazima ajifunze, alearn ili aweze kuja kurectify hizi mistakes. Kwa hiyo hizo ndo learning mistakes. Lakini performance mistakes ni makosa ambayo mtu anayafanya kwa sababu tu kwa wakati huo hafanyi kile kitu tulichozoea kukiona anakifanya kwa usahihi. Kwa hiyo Dube kwa sasa anachopitia sio kitu ambacho kinamhitajia ajifunze kufunga, hapana. Scoring is an art. Kufunga ni sanaa. Ni Dube naye ni mtu mwenye sanaa hiyo ya kufunga. Isipokuwa sasa hivi afungi kwa sababu tu hayuko bora psychologically. Anatakiwa kujengwa zaidi kwamba Dube relax, magoli yatakuja tu. Dube sasa hivi relax, usicheze kwa pressure. Cheza ili ufurahie mchezo wa mpira wa miguu. Usicheze kwa ajili ya pressure yoyote. Goli litakuja tu. Kwa sababu hata Dube leo mimi nikimuuliza, sio kila wakati alijua kwamba mpira nikipiga nitafunga, au sio kila shambulizi la Yanga alijua litaleta goli. Kuna mashambulizi mengine Dube kafunga katika nyakati ngumu. Kwa hiyo ndio maana nasema Dube anachohitaji kwa sasa ni kuongeza utulivu, atulie psychologically, aonekane ni mchezaji ambaye anapokea maelekezo kutoka kwa watu yamfanye awe comfortable kwanza, ili challenge alokutana nayo sasa hivi aweze kuikabili. Otherwise sasa hivi ukisema umtie Dube majaribuni uanze kumweka benchi, sijui kwa sababu anakosa magoli, ndio unapompoteza. Dube utampoteza. Dube kwa sasa anatakiwa apewe ushauri tu wa kisaikolojia kwamba just be calm, relax, yani goli litakuja, wewe cheza ili ufurahie, yani enjoy to play, enjoy. Alafu hizo vitu zingine zitakuja. Ila sasa hivi ukisema ulazimishe kwenye hichi kipindi utapoteza kila kitu. Na ndio maana mimi naamini Dube kwa sasa inabidi kama kuna kitu kikubwa akifanye ni acheze ili aenjoy kwamba nacheza kwenye klabu kubwa, nacheza mashindano makubwa, nacheza Champions League, nacheza ligi, nacheza, yani mimi nacheza ni enjoy, yani football ni maisha yangu. Kwa hiyo I have to enjoy ili niwe na siku nzuri kazini, Natakiwa nipende ninachokifanya. Ndio Dube anachotakiwa akifanye kwa sasa, na ndio watu wanachotakiwa kumshauri kwa sasa. Lakini wasimtie pressure kwamba Dube, hii mechi ya tatu una goli, hii mechi ya ngapi una goli, hii mechi ya tatu ushakosa nafasi 7 wewe. Hivyo watakuwa wamsaidii. Wanatakiwa wamfanye awe bora kwa kumtia moyo na kwa kumpa faraja kwamba Dube, wewe ulikuwa unafunga sana. Hata sisi Yanga tumekusajili, tumekuona uko Azam. Timu yako ilikuwa haina quality kama ya Yanga na ulikuwa unafunga sana. Kwa hiyo tumekuleta Yanga, tunajua kufunga uwezo huo unao. Wewe ni mfungaji, isipokuwa sasa hivi unapitia kipindi kigumu na ni kawaida kwenye kazi. Hauwezi kuwa hivi siku zote. Kuna ups and downs zitakuja. Sasa ili uweze kufika hapa tena, ni wewe una mikakati gani kwenye kubehave vizuri kwenye ili anguko lako, ili lisikufanye ukadidimia, likufanye urudi tena. Kwa hiyo Dube sasa hivi mimi naamini watu wasimhukumu kwa haya anayoyapitia. Badala yake mashabiki wa Yanga na viongozi wa klabu wawe karibu zaidi kumsaidia Dube aweze kurectify mawazo yake, kwamba asiwaze negative, awaze positive. Aamini tu kwamba kuna siku itakuja ataenjoy kufunga. Kwa sasa aenjoy kucheza, acheze kwa ajili ya timu, acheze kwa ajili ya yeye Dube. Ndoto zake ilikuwa ni kucheza timu inayocheza mashindano makubwa kama haya. Hiyo ndo ndoto yake. Kwa hiyo acheze akiwa anaenjoy, asijipe stress.
Shukrani sana.
Asante.